TUNATENGENEZA timu inayoendelea kufanya operation kukamata risiti fake, na wengine inasemekana wanakuwa sio waadilifu, ndio wanashirikiana watu mpaka inakuwa na risiti fake. Huko nyuma tumesikia zimejitokeza Mbarali.
Uhali gani mtazamaji wa Master Voice Online TV? Jina langu naitwa Michael Ngalia. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali ndugu Stephen Katemba amefanya kikao kazi na watendaji wa kata na vijiji pamoja na wakuu wa idara chenye lengo la kuongeza mapato ya halmashauri hiyo na kutaka watendaji hao kuwa karibu na wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla. Katika kikao hicho kilichofanyika leo Septemba 11, 2024 katika ukumbi wa sekondari ya Rujewa, Mkurugenzi Katemba amewataka watendaji hao kuwa waaminifu katika ukusanyaji wa mapato pamoja na kutenda kazi zao ili kuleta tija kwa wananchi wanaowatumikia. Hata hivyo, Katemba amesema ili kudhibiti ubadhirifu wa fedha za mapato wakati zinapokusanywa, halmashauri itaweka kamera sehemu ambazo zimekuwa na changamoto ya upotevu wa mapato pamoja na kudhibiti tatizo la risiti feki.
TUNATENGENEZA timu inayoendelea kufanya operation kukamata risiti fake. Ainisheni maeneo ambayo mnaona kabisa hii ni strategic, tuweke kamera kabisa. Tutaweka kamera za kuangalia namna tunavyotoza ushuru, na wengine inasemekana wanakuwa sio waadilifu, ndio wanashirikiana watu mpaka inakuwa na receipt fake. Huko nyuma tumesikia zimejitokeza Mbarali, tupambane nazo kudhibiti. Kwa maeneo haya ya exit haya, na tutaweka utaratibu, tuweke kamera za kudhibiti vitendo vya rushwa kwenye kukusanya ushuru wa halmashauri, ili watu tutende kazi zetu vizuri, shughuli zetu zitende vizuri, wananchi walipe ushuru bila kuleta bughudha, bila kero, na tusishiriki kwenye vitendo vya kudhalilisha utumishi wako kwa kuingia kwenye mambo ya rushwa. Kwa na hiyo mlibebe, tushirikiane. Na simu zetu hizi ninaamini mnafahamu jinsi ya kuzitumia kubaini risiti feki. Lakini ninajua, nimesikia hata risiti zingine unaziskani zinaonyesha kwamba ni za halmashauri, lakini ukienda kwenye mfumo uikuti risiti na pesa zimeondoka. Tunakuja tunaimarisha vitengo vyetu vya kuwa risiti inaonekana, wanaingia kwenye mfumo pale pale, wanaangalia imo au haipo. Na tutaanza immediately next week. Tunajaza laptop zetu zikiwa na mfumo, tunaangalia hiyo risiti kama kweli hiyo fedha imeingia benki au imekatwa, inaonekana kwenye mfumo au haionekani. Tupunguze mazingira ya kuwa na risiti fake katika halmashauri yetu. Watendaji oye! Watendaji safi! Kwa ndugu zangu, nilisema leo tukutane, mbali na shughuli zingine hizi, mbali na kufahamiana, tuliwekee msisitizo sana swala la ukusanyaji wa mapato na kupunguza changamoto za watu kujiingiza kwenye vitendo vya rushwa, lakini kupunguza kero za namna ya kutoza ushuru katika hali ya kibabe. Hapana, sijamaanisha ulegee, ila unafahamu kuwa na staka katika kutimiza wajibu wako. Kila mtu kama anavyosaini amesaini mkataba wa kiasi atakachokusanya, kikusanywa katika hali ambayo haileti taharuki. Kila chanzo tulichokubaliana, kiwe ni cha mpunga, kiwe ni cha mchele, maharage na kadhalika, kitozwe kwa mujibu wa sheria na tuzingatie sheria. Na posti zetu mnazokwenda kusimamia huko, watu walio chini yenu, ziwe na vyanzo vyote, sio mtu kukadiria anasema sijui nini ushuru mwingineo. Ushuru mwingineo ndio upi huo? Ndio mambo ya ushuru mwingineo ndio mianya ya rushwa inapoanzia. Huko amebeba vitunguu anapachika ushuru mwingineo, alafu matokeo yake hata rate anazotumia inakuwa ni rate ambazo sio nzuri. Kwa hiyo ni waombe watumishi wenzangu tukasimamie hilo vizuri. Ni mategemeo yangu mtaliweka vizuri. Mlikuwa mnajenga darasa, kuna nguvu za wananchi zimejiingiza pale, thamani yake mnaijua. Yote hiyo ni thamani kwenye kata yako ya nguvu amini za fedha ambazo wananchi wamechangia kwa njia mbalimbali. Thamani yake lazima tuipate mwisho wa mwezi. Unaweza pia mwaka jana uliopita mkawa mmejenga Miundombinu fulani haikukamilika, mmeendelea kujenga mpaka mwaka huu wa fedha. Kile kiasi kilichoongezeka mwaka huu wa fedha kuanzia mwezi wa 7 ndicho tunachokihitaji kwa ile jengo la zamani. Msiweke jengo lote, uweke kile kiasi mlichokiongeza thamani katika mradi husika wa mwaka huu wa fedha. Nacho hizo ni nguvu za wananchi na ni fedha za serikali. Taarifa hizo zinatakiwa tuzipate mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tutakuwa tunazipata kila robo. Kila robo tutakuwa tunapata taarifa hizi za fedha za michango na shughuli zingine zilizoingia kwenye kata yako kila baada ya miezi mitatu mitatu. Isipokuwa robo ya mwisho tutapata mpaka mwezi wa 6 pale, hatafika mwezi wa 7, ili tuweze kufunga mwaka na kujua thamani ya kile ulichokisimamia na ulivyoshiriki kwenye kuleta maendeleo wewe binafsi katika eneo lako.
Kwa jina naitwa Ponsiano Evaristo Mwanamila, ni afisa mtendaji wa kata ya Kwaruku. Kwa siku hii ya leo tarehe 11 mwezi wa 9, kutokana na kikao cha mkurugenzi, maelekezo yote aliyoyatoa kwa awamu ya kwanza tangia anafika katika wilaya ya Mbarali, sisi kama maafisa watendaji na mimi kama mtendaji wa kata tumeyapokea maelekezo yake yote na tunategemea kwenda kuyafanyia kazi kama alivyoyaelekeza, na hususan ameelezea swala la ukusanyaji wa mapato, na bahati nzuri ameanza na kata ya kwangu hata kwa kusaini mkataba kwamba nastahili kukusanya bilioni 2. Ni hakika kila mmoja anafanya kazi hiyo, lakini mwaka jana, mwaka uliopita tumekusanya bilioni 1.8. Kwa hiyo na uhakika kwa mwaka huu tutafikisha bilioni 2. Lakini pia na maelekezo mengine aliyoyatoa kwa maana kwa ajili ya kuwasaidia watendaji waliokuwa chini yetu, hakika tunaenda kuyatekeleza.
Naitwa Angelina Stuart Mtweve, ni afisa mtendaji kata ya Malilo Songwe. Tulikuwa na kikao leo na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mbarali pamoja na wakuu wa idara. Kikao kimekwenda vizuri na tumepokea maelekezo yote ya mkurugenzi na kwenda kuyafanyia kazi, ikiwemo ukusanyaji wa mapato kwa 100% kutokana na bajeti yetu ilivyosema, utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kata na vijiji yote tutasimamia, na majukumu yote ya utekelezaji katika serikali yetu tutakwenda kuyasimamia. Hayo ndio maelekezo ambayo ametoa mkurugenzi, na sisi kama watendaji wa kata na vijiji tuliokuwa katika kikao hiki tumeridhia na tunakwenda kutekeleza utekelezaji huu kwa ajili ya kukamilisha utekelezaji wa ilani ya chama kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.